2014 tuliweza kupata zawadi nzuri kabisa kutoka kwa mwanamama Zari the Boss Lady, ambapo aliweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto wa kwanza kabisa ambaye walimpa jina la Tiffa, kitu ambacho kilikuwa kizuri zaidi. Lakini kupitia mitandao ya kijamii leo mashabiki wameweza kumjia juu mwanamama huyu Zari the Boss Lady ambaye makazi yake yako South Africa, lakini ni mtu kutoka Uganda. Tunafahamu Zarina Zari the Boss Lady alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana, lakini kilichotokea ni kwamba waliweza kuachana kwa njia ambayo sio nzuri. Of course mashabiki wa Zari the Boss Lady waliweza kuumia kutokana na hiko kitu ambacho kiliweza kuzungumziwa kwamba Diamond Platnumz alikuwa na side chick and then akaweza kufanya ya kwake na kupata mtoto mwingine kwa Hamisa Mobetto. Video clip ambayo unaiona hapa ambayo nimekuletea inamuonyesha mtoto Tiffa ambaye kwa sasa hivi ana miaka yake 4. Unajua tuliweza kumfanyia birthday na vitu vilienda poa zaidi, zawadi mbalimbali aliweza kupokea kutoka kwa baba yake ambaye ni Diamond Platnumz, lakini pia bibi yake ambaye ni Mama Dangote aliweza kumtumia zawadi kibao, lakini pia Queen Darleen ambaye ni dada yake naye pia hakuwa nyuma zaidi na aliweza pia naye kumtumia zawadi, bila kumsahau Tanasha Donna all the way from 254 nchini Kenya aliweza naye kutuma zawadi yake kwa mtoto huyu ambaye amekuwa ni mtoto ambaye ametunukiwa, ana hekima na busara, mtoto ambaye ana akili zake. Lakini kitu ambacho kimeendelea ni kwamba mashabiki wameendelea kusema kwamba Zari the Boss Lady anamtumikisha mtoto huyu wa kike. Mambo ambayo yameendelea kwenye mitandao ya kijamii yanagusa sana, kwa sababu mtoto Tiffa ni mtoto fulani hivi mwenye miaka yake 4, lakini ameonekana akifanya shughuli tofauti tofauti za nyumbani kama vile kufanya usafi, kusafisha meza yake akimaliza kula na vitu kama hizo. Sasa kuna mashabiki ambao wameanza kumchokonoa Zari the Boss Lady. Unajua zile kwamba Zari kila kitu ambacho anakifanya kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakimzungumzia. Kwa mfano mzuri, sasa hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram amekuwa akiposti video clip ambazo zinamuonyesha yuko kwenye college yake akisimamia na kuangalia utaratibu ambao unaendelea, lakini bado mashabiki ambao wana chuki binafsi wameweza kumwambia maneno ambayo sio mazuri kwamba eti na yeye ni mwalimu mkuu, unajua zile kwamba ni msimamizi wa chuo kikuu ambacho kiko South Africa. Design kama wanasema anazingua, mwalimu gani huyu ambaye anatupa maneno kwenye mitandao ya kijamii, mkuu gani wa chuo huyu? Na wanafunzi wanatabu kweli kweli, kwa sababu wamekuwa wakiona vitimbwi vijembe ambavyo vimeendelea kwenye Instagram page yake ambayo imekuwa ikitumika sana kuweza kuposti vitu mbalimbali. So sijui una maoni gani kuhusiana na hiki kitu ambacho mashabiki wameweza kukiongea all the way from South Africa kuhusiana na Zari the Boss Lady kuendelea kufanya mambo ambayo yamekuwa yakimshushia heshima. Sijui ni kama yanamshushia heshima, lakini wewe unaweza kuniambia kupitia segment ya comment, ukaniambia kama yanamshushia heshima, basi utakuwa umetisha kinomanoma ukimshauri Zari the Boss Lady aweze kubadilisha behavior yake ili awe mtu ambaye basi watu wanatamani awe. Mimi sipendi kusema mengi zaidi kwa sababu namkubali sana mwanamama huyu Zari the Boss Lady all the way from South Africa kwa mambo yake ambayo amekuwa akiyafanya, na wanawake wengi wamekuwa wakimfuatilia sana na kupata somo kubwa kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya. Unajua Zari design kama ukifata vile ambavyo anavifanya, matendo yake na mambo ambayo ameyafanya mpaka akafanikiwa, we pia unaweza ukafanikiwa. So usisahau kama unaweza kumfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram, mfollow Zari the Boss Lady, lakini pia ukidondosha comment yako hapo chini, au kama hujui jinsi gani ambavyo unaweza ukampata Zari the Boss Lady, tunaweza tukakusaidia pia ukidondosha namba yako ya simu hapo chini, afu sisi tutakupa connection. Wanasema kwamba connection ndio kila kitu, so bila connection hauwezi kufanya kitu wowote. Unajua zile ambazo waga zinasemwa sana. So hii hapa ndio story ambayo imeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Zari the Boss Lady, kuonyesha picha za mtoto Tiffa, video clip ambazo zimekuwa zikisambaa sana kwa kile ambacho amekuwa akikifanya. Lakini pia Tiffa kipindi cha nyuma aliweza kuhusishwa na tetesi za kuwa msanii. Unakumbuka iko kitu, aliweza kupiga sana vinanda na gitaa na vitu kaa hizo, na pia watu wakamuona anafanya design kama anataka kupita kwenye njia ya baba yake. Comment tofauti tofauti ziliweza kudondoshwa hapa na watu wakasema kwamba Tiffa hafai kuwa msanii, ni bora aendelee asome kwa bidii ili aje kuwa mkombozi wa mama yake, unajua ehe. Na ikawa hivyo, comment zenu zikaweza kusaidia, lakini mpaka leo hatujamuona Tiffa.
Akiendelea na masuala hayo ya uimbaji na vitu kaa hizo. So unaweza ukaona jinsi gani ambavyo comment yako moja inaweza kaokoa maisha ya mtu na kumbadilisha mtu. Ni jinsi ambavyo maisha yaga yanakuwa, maisha unajua ni kupanda na kushuka. So unapotoa comment yako hapa unawashauri watu wengi zaidi. Zaidi ya watu milioni 1 wanakuwa wanakufuatilia wewe ambaye unaandika comment yako hapa chini. So kucomment ni muhimu sana na kukazia zaidi kile ambacho unakuwa umekielewa, kwa sababu unapata faida nyingi zaidi ambapo unakuwa umetusikiliza hapa na kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Lakini ukisubscribe hapo na kutani on notification unakuwa wa kwanza.